Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News, na leo ni za majonzi kidogo, ambapo msanii maarufu wa maigizo na vichekesho Amri Athumani maarufu kama King Majuto amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda na kulazwa katika hospitali ya Muhimbili akipatiwa matibabu. Hivi karibuni Mzee Majuto alisafirishwa na kupelekwa nchini India ambako alipatiwa matibabu ya nyonga na kurejea nchini Tanzania ambapo alipelekwa Muhimbili kuendelea na tiba yake. Majuto alifikishwa hospitalini hapo Julai 30 baada ya kuzidiwa. Mzee Majuto alizaliwa mwaka 1948 mkoani Tanga na kusoma shule ya Msambwini mkoani humo. Alianza kuigiza mnamo mwaka 1958 akiwa na umri wa miaka 10. Mzee Majuto ndiye alikuwa mwigizaji wa kwanza kuandaa kazi zake katika mikanda VHS na kuuza akiwa na Tanzania Film Company TFC, na alikuwa mwigizaji mwenye mashabiki wengi kutokana na maonyesho mbalimbali, vichekesho vyake alivyoshiriki nchi mbalimbali. Mastaa mbalimbali wameguswa na kifo cha Mzee Majuto na kuandika katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, akiwemo msanii Joti. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba RIP King Majuto, umetuachia maumivu makubwa sana katika tasnia ya comedy Tanzania. Sisi wanao tutakukumbuka kwa kazi zako, upendo wako, tabasamu lako daima milele. Tulikupenda sana, ila Mungu amekupenda zaidi. Pumzika kwa amani mzee wetu. Akaweka vimoji vya kusikitika pale, aliandika Joti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wema Sepetu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha yuko na Mzee Majuto, kwenye caption akaandika kwamba alipangalo Allah, I wished to work with you babangu, ila Allah hakupanga, akapumzike babangu, Mungu mkali jamani, ila kama alikuteseka tu umeteseka jamani. RIP King, aliandika Wema Sepetu katika ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram akuposti kitu chochote zaidi ya kuweka rangi nyeusi katika ukurasa wake wa Instagram, kwenye caption akaandika kwamba may your humble soul rest in paradise King, will always miss you and love you, aliandika Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Msanii Aunty Ezekiel katika ukurasa wake wa Instagram alipost moja movie aliyocheza na Mzee Majuto, alafu kwenye caption akaandika kwamba hakika ni pigo kubwa sana kwenye tasnia hii, RIP King, aliandika Aunty Ezekiel katika ukurasa wake wa Instagram. Waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mwanasanaa mwigizaji nguli wa Tanzania Mzee Amri Athumani King Majuto kilichotokea leo jioni hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Nilipoongea na marehemu mara ya mwisho hospitali Muhimbili, sauti yake ilinipa matumaini ya afya yake kutengemaa. Taarifa hii ya leo hakika ni pigo kubwa kwa familia yake, waigizaji wa filamu wenzake, sekta nzima ya sanaa, wapenzi wa filamu ndani na nje ya nchi, na serikali ambayo afya yake ilipoteteleka haikusita kumpeleka nje kwa matibabu zaidi. Asante King Majuto kwa kuitendea haki tasnia ya filamu, kwa kuwapa burudani mabilioni ya wapenda filamu nchini na nje ya nchi, na kwa kutufundisha wanadamu thawabu ya kicheko kupitia maigizo yako na tabasamu lililokuwa usoni kwako daima. Mwenyezi Mungu aiweke roho yako pema peponi. Amina, aliandika Mheshimiwa Harrison Mwakyembe katika ukurasa wake wa Instagram katika kuonyesha jinsi gani ameguswa na msiba wa Amri Athumani maarufu kama King Majuto. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars kwa taarifa zaidi kuhusu msiba huu wa King Majuto. Lakini kama umesubscribe, basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.